Simba SC yatoa salamu za pole kufuatia kifo cha Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyewahi kuwa mbunge wa Jimbo la Kongwa kwa muda mrefu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, ambaye amefariki dunia leo jijini Dodoma. Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa kwa vyombo vya habari, uongozi wa Simba SC umeeleza masikitiko yake makubwa kufuatia taarifa za msiba huo mzito uliotokea asubuhi ya leo na kuikumba jamii ya Watanzania kwa ujumla. Klabu hiyo imeelezea kwamba kifo cha Mheshimiwa Ndugai kimeacha pengo kubwa si tu katika uongozi wa kisiasa bali pia katika tasnia ya michezo, hasa ukizingatia kuwa marehemu alikuwa mmoja wa wanachama halisi wa Simba ambaye hakuwa na hiana wala aibu kuonyesha upendo wake mkubwa kwa klabu hiyo. Katika kipindi chote cha uhai wake, hayati Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa mshabiki kindakindaki na mwanachama hai wa klabu ya Simba. Aliwahi kushiriki katika shughuli mbalimbali za klabu yetu na mara kadhaa alionekana hadharani akiunga mkono timu yetu kwenye mashindano ya kitaifa na kimataifa. Mapenzi yake kwa Simba yalikuwa ya dhati, ya kweli na ya kuigwa, imesema sehemu ya taarifa hiyo. Klabu ya Simba imeeleza kwamba imeguswa na kuhuzunishwa sana na msiba huo na inatambua mchango mkubwa alioutoa Mheshimiwa Ndugai katika maendeleo ya taifa, siasa na ustawi wa jamii. Aidha, klabu hiyo imeongeza kuwa marehemu alikuwa kiongozi aliyekuwa na heshima kubwa ndani na nje ya bunge, mtu aliyesimamia kanuni, maadili ya uongozi na aliyekuwa mstari wa mbele katika kulinda maslahi ya wananchi wa Jimbo la Kongwa na Watanzania kwa ujumla. Simba SC pia imetoa pole kwa viongozi wa serikali, hasa kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, kwa kupoteza mtangulizi wake ambaye aliweka misingi mingi ya utendaji ndani ya bunge. Pole hizi pia zimeelekezwa kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, marafiki, wanachama wa klabu na Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine wameguswa na msiba huu mkubwa kwa taifa. Tunatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu, wananchi wa Jimbo la Kongwa na wote walioguswa na msiba huu. Klabu ya Simba inasikitika sana kwa kumpoteza mmoja wa mashabiki wetu wa kweli ambaye daima atakumbukwa kwa ucheshi, uadilifu na moyo wake wa kujitoa. Tunaungana na wote katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, iliongeza taarifa hiyo. Aidha, klabu hiyo imesisitiza kuwa itamkumbuka daima hayati Job Ndugai, si tu kama nafasi yake kama kiongozi wa kisiasa, bali pia kama mpenda michezo aliyeamini kuwa michezo ni sehemu ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Klabu ya Simba imemaliza kwa kumwombea marehemu apumzike kwa amani, huku ikiomba Mwenyezi Mungu awape wafiwa nguvu na faraja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Kwa taarifa zaidi kama hii na habari nyingine zinazogusa jamii, michezo, siasa na burudani, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ili upate taarifa mpya kila zinapowekwa. Tufuatilie pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la Bashasha TV au Bashasha Media, Facebook, Instagram, TikTok na X, Twitter, kwa habari za uhakika, zenye weledi na zenye kugusa maisha ya kila Mtanzania. Bashasha Media, tunakuletea habari kwa bashasha bila chenga.